Ũmwe tu tondũ kanitha wakwa nĩ PCEA ya Umoja, ngũhinga marĩa mangĩ mothe ndige ndarũgama na atumia a PCEA ya Umoja. Na nĩkĩo wonire ndoka tene mũno kanitha ĩkĩingĩrwo njũkire ndaikara harĩa ũguo. Koguo niĩ ona kĩhunjio mahunjio marĩa mothe mahunjĩtio na thengiũ mũno Reverend, ndaigua tarĩ ũkũhunjagĩria kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ kuona atumia na nĩtũgũthiĩ gathabarĩ gaka na inyuĩ, na tondũ nĩ mwanjĩtire nĩ ndoka na nĩ ngũrũgama na inyuĩ, na ona ndarũgama na inyuĩ rĩ, harĩ o kaũndũ kangĩ ngũmwĩra nĩgetha mũmenye atĩ ona niĩ ndĩ ũmwe wa ngurubu ĩno ya atumia. Mũtumia wakwa nĩ ũmwe wanyu haha thĩinĩ gatagatĩ kanyu, na tondũ nĩ njũĩ ndangĩtĩra kũrũgama, ndendaga mũno kũrũgama mũno rĩ, ndĩrenda arũgame harĩa arĩ eke andũ ũguo mũmenye ona niĩ ndĩ pati yanyu. Haro my dear, wĩa tiga huyo hapo. Koguo rĩ, niĩ ngĩũka haha rĩ, njũkĩte na ngobia atĩ ndĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, njũkĩte kũrũgama na atumia a Women's Guild nĩ ũndũ wa nginya mũtumia wakwa, na njũkĩte bado ndĩ o mũgeni wa Women's Guild, na makĩria ma ũguo rĩ, ndũĩ nĩ wega kwĩyaria. Niĩ nĩ niĩ mũraigua ground ndĩretwo Peter Maina Chuma, nĩ niĩ mũrona ũguo, ngoragwo hana ũguo, njigana ũguo, njaragia ũguo, na maũndũ makwa mothe wanyona ũguo, ũguo nĩguo ngoragwo hana. Koguo mheshimiwa, usiogope, usiogope hata kidogo. Najua mambo inaendelea huku nje kidogo kidogo, ukiulizia huyu Maina Chuma ni nani, ni mimi. Najua umeulizia huyu Chuma ni nani, ni nani, nani, na kwa namna hiyo. Kwa hivyo usiogope, ile kitu tutafanya, tuta make sure wananchi wote wa Embakasi West wamefanyiwa kazi vizuri. Embakasi West tunataka iwe kama zile constituencies zingine. Tunataka kukanyaga kabro, tunataka sewage iwe sorted, tunataka mambo ya stima iwe sorted, mambo ya title deed iwe sorted. Hiyo ndio mambo tunataka. Kwa hivyo sio siasa wa MC, lakini vizuri kusema ikifika huo wakati wa 2027 mtaniona nikikuja kuwaomba kura. Kwa saa hizi mbunge wetu tuko na yeye na anaendelea na kazi, lakini wakati huo ukifika tutakuja hapa tuombe kura kwenu. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi nitatoa ile kitu nilikuwa nimeletea.
Thank you very much. Thank you very much. Peter Maina ametuletea 100,000 Kenya shillings. Makofi. Panua. Achilia. Thank you much. God bless you.
Thank you so much. Na wamama, atumia, nĩgetha mũmenye nĩ thikagĩrĩria kĩraũ ndĩra mũrauga rĩ, nĩ njũĩ he thabarĩ mũrenda gũthiĩ ya bũrũri wa na nja. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ mwĩtĩkĩre thikĩrĩirie? Ikifika hiyo wakati, mimi nitasimama na wamama na 150,000. Sawa sawa? God bless you, God bless you, God bless you.
Thank you, Bwana Maina. Thank you for utilizing that opportunity. Next, we are inviting
Mimi ni naitwa Peter Maina Chuma na mimi ni kiongozi hapa Embakasi West. Mimi ni mfanyabiashara na mimi bado ni mwanasiasa. Na kwa hivyo leo tulikuwa siku ya kina mama wa PCEA inaitwa Women's Guild. Tuko hapa katika PCEA Umoja na nilikuwa nimekuja ndio niweze kusimama na Women's Guild sababu walikuwa wana celebrate Women's Guild the whole of this week, lakini leo ndio ilikuwa climax yao. So ndio maana nilikuwa nimekuja ndio nisimame na wao ili waweze kusikia hata wao wako na nafasi katika jamii. Yes. Jambo la pili ni kwamba siku ya leo ni muhimu sana, sababu wakati tunasimama na wamama, la muhimu ni kwamba wamama ndio wanashikilia jamii, wanashikilia familia zetu, wanashikilia kanisa na wanashikilia mambo mingi sana. Hata familia zetu bila wamama zitakuwa kwa hali mbaya, lakini tukisimama na wamama tuweze kuwapatia nguvu zaidi, tuweze kusimama na wao, tuwa promote ile tunasemanga equality, tujue nafasi zote zenye ziko kwa wanaume ziende mpaka kwa wamama, tutakuwa tumewapatia nguvu ya kusonga mbele na jamii itakuwa imesimama. Jambo la pili, ikifika ni mambo ya viongozi katika nchi yetu ya Kenya. Sasa hii najua siasa zimeenda juu sana, lakini mimi nataka kuhimiza wanasiasa wote, wakati wa siasa bado haujafika.
Watu waache kuanza kufanya siasa, kwanza watu wafanyie wananchi kazi. Maana siasa mingi inaharibu nchi, inaleta unnecessary temperatures. Kwa hivyo mimi ningeomba wanasiasa wote katika Kenya mzima, tulizeni kwanza moto ya siasa, fanyieni wananchi kwanza kazi. Baada ya miaka 5, na sasa naona imebaki miaka 2, utajibu maswali. Umefanyia wananchi kazi gani? Ni nini na nini hiyo umesaidia wananchi tangu wakati ulipochaguliwa kuwa kiongozi? Na wenye ambao bado hawajaweza kufanya hiyo, bado kuna hiyo nafasi ya miaka 2 ambao unaweza weka bidii zaidi na usaidie wananchi. Maana ile kitu imechaguliwa sio kiti yako, ni kiti ya wananchi. Na wananchi walikuchagua ndio wafanyie kazi. Kwa hivyo tulizeni siasa kwanza, fanyieni wananchi kazi ili wananchi waweze kusaidika. Na wakati mnafanyia wananchi kazi, njia mingi za mikato mwache. Muwe na uongozi unaoaminika, uongozi unaoeleweka. Ikifika ni hii pesa watu wanapatiwa, wabunge wanapatiwa ya NGCDF. Kuweni waaminifu, wacheni tujue hizo pesa zinafanya kazi gani, ili wakati inafanya hiyo kazi wananchi ndio watakuwa wa kwanza kusaidika. Na tukimaliza hiyo yote, nchi yetu itakuwa imesonga mbele sana, na tutakuwa kielelezo kwa nchi zingine ambazo ziko jirani zetu. Watakuwa wanatuangalia na wanasema yenyewe Kenya imetuongoza kwa kutuonyesha vile uongozi unavyofaa katika nchi. Asanteni sana.
Tumekuwa tukiona Rigathi Gachagua anapigwa sana kwa kufungua hii chama yake. Huu ni wakati mzuri wa kufungua vyama, na mwito wako ni gani? Kwa sababu anasema kwamba anapigwa na serikali sana.
Ile kitu iko ni kwamba Rigathi Gachagua amefungua chama yake, na kisheria hakuna mahali amekatazwa kufungua chama, na hiyo ni haki ya Mkenya yeyote anataka kufungua chama. Kwa hivyo yeye kuwa amefungua chama na yeye kuwa ni kiongozi, mimi sioni kama amefanya makosa yoyote, lakini ile itafanyika baada ya hiyo ndio wananchi watakuwa waangalifu zaidi. Wakitaka kuona hiyo chama imefunguliwa ama imekuwa registered, ndio ifanyie wananchi nini. Lakini kama wananchi wanasema iko sawa na yeye asimame aonyeshe wananchi iko sawa, sisi hatuna shida, maana Kenya tuko na vyama vingi sana za siasa. Kwa hivyo hata hiyo yake ni moja tu imejiongeza kwa zile zingine, na si mbaya. Hata yeye ni kiongozi, asimame na chama yake na aseme hawa Gen Z ni watoto wetu, sisi ndio tumewazaa, sisi ndio tumewalea na sisi ndio tumewasomesha, na ni watu ambao wako na ujuzi mwingi na wanaelewa mambo mingi. Wakati unaposikia wanasimama wanasema wanaongea mambo ya finance bill, wengine wao wanaelewa hiyo finance bill kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo wakati wanapoongea ni vizuri serikali isikize sauti zao. Usione kama hawa ni watoto, lakini ujue hao pia ni Wakenya na ni watoto ambao wameweza kusoma zaidi. Kwa hivyo serikali ni vizuri iwasikize vizuri sana. Wakisema kitu sikiza, hata kama serikali ikubaliani na Gen Z, ni vizuri kusikiza ndio uelewe wanataka kitu, wanataka shida, wanataka mambo gani ili waweze kuendelea. Hao ndio viongozi wa kesho, na viongozi wa kesho ni hao watoto tulio nao siku ya leo. Kwa hivyo yale yote wanaona, yale yote wanafanya, ni vizuri serikali iweze kuwasikiza. Na kama Gen Z wanasimama na wanasema hapa sio vizuri, njia mzuri ya kuwasaidia sio kuwashika na kuwaweka ndani, ila ni kuongea na wao, uelewe shida mahali iko na uwasikize. Maana hata kama si wazee kama sisi, bado wanaweza kuwa wanajua mambo mengi kutushida. Kwa hivyo niombe serikali isiumize ama ikandamize Gen Z, isimame na Gen Z, maana Gen Z ndio viongozi wa kesho.